Kama wakiamua kulifanyia uchunguzi kama ulivyosema, mbona mambo yanabainika?
Gani sasa mzee?
Mapema kwa sababu wewe serikali sina wigo mpana bwana, sikwambie mtu.
Oya. Niambie wanangu.
Kama kaa.
Oya, ni aje?
Sana.
Bana, mimi naenda ghetto. Huyu shemeji yenu anaitwa
Anastasia Mukila Shayo, huyu kasoma Lumo pale shule ya msingi, sekondari kaenda kusomea kwa Lulenge, akaa nyuma hapa kwa Mpalange. Napokuambia elimu yake ya juu, sikaenda kusomea Morogoro kule. Morogoro kule alitimuliwa baada ya kutoa mimba hizo tatu, afu zote za mwalimu.
Tatu.
Huwezi amini.
Anaonekana mtoa ametoa sana mimba
Afu kanenepa kipindi kile, si alikuwa mwembamba, alikuwa mwembamba fulani.
Mwembamba ndio.
Mbona alisafiri huyu?
Kaweka bleach Pacome.
Alisafiri kaenda Tanga, karudi hivi
Basi basi. Babe. Babe.
Yes baby.
Hayo anayosema ni ya kweli?
Ndio baby, ni ya kweli lakini yani baby usiwasikilize. Baby.
Achana naye tu.
Ashaondoka huyo.
Mungu wangu. Kwani
Haiwezekani. We! He! Yaani mtaa wote wanakujua rafiki yangu. Sasa bora niende hata kwa Lampard hapo Kariakoo akaniuzie zangu vitu, akaniuzie bidhaa, akaniuzie mavifaa huko. Mavifaa kibao, ma TV, ma AC, manini. Huko bwana mwanamke ambaye mtaa mzima wanamjua, wa nini huyu? Kuja kunioa mimi mwenyewe bado mdogo.